Njoo nami kwenye safari. Ni safari ya wote Afrika, safari inayotuingiza moyoni mwa Mungu wa upendo. Ungana nami katika safari hii, safari ya Tumaini Afrika. Lipo tukio ambalo halijawahi kutokea na ambalo litatokea mara moja tu katika historia nzima ya umilele. Ni tukio la ajabu tena la kishindo kikubwa mno. Ya kwamba litatokea lini na kuwa je, wewe utakutwa wakati wa tukio hilo au la? Hilo ni jambo ambalo napenda nikufunulie katika mada hii. Kwa sababu utakutwa, napenda nikueleze kwa makini kabisa namna ya kujiandaa kwa tukio hilo. Hebu tulia hapo ulipo na kwa karibu kabisa fuatilia hili linalokuja.
Habari ndugu wapendwa, nataka kuwakumbusha kwamba Mungu ametupatia siku 6 za kufanya kazi, lakini amejitengea siku moja tu ya kwake. Ninawasihi na kuwaomba ya kwamba katika siku hizo 6 tufanye kazi kwa uaminifu, lakini siku ya 7 Mungu ameitenga kwa ajili yako na yeye. Siku hiyo ni ya pekee sana. Anakuhitaji na si mwili wako tu, lakini kwa mawazo yako yote, kwa sababu ya ushirika mtakatifu. Leo karibu kwa safari ya tumaini, lakini tukifikia kilele chenye amani na kikubwa. Watu huwa hupenda sana matukio, lakini mara nyingi kuna matukio ambayo watu wanaona ya kwamba sio ya muhimu. Lakini leo wapendwa, nataka kuambia kwamba tukio la leo ni kubwa na tukio la muhimu kileleni. Mara nyingi matukio mengine kama matukio ya ujambazi, matukio ya maafa, ajali, watu huona kwamba sio matukio ya muhimu. Kuna pia matukio ya starehe kama wacheza mpira, mbio za watu na mbio za magari, hayo pia ni matukio. Lakini mpendwa, nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba kuna tukio ambalo mtumishi wa Mungu atatuletea leo, na tukio hilo hakuna ambaye amewahi kulisikia tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Jambo ninalofurahia zaidi ni kwamba katika tukio hilo wewe pamoja nami kuna sehemu ambayo tutaifanya kwa hakika. Ninapenda kukukaribisha ndugu mtazamaji siku ya leo. Kaa, sikiliza kwa makini somo hili. Ninajua utapata faida.
Mtamtukuza Mungu mchana huu. Bwana asifiwe. Wapendwa, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Siku moja inakuja na tukio hili la ajabu litatokea, litatokea. Leo ninapenda kuwasalimu wale wenzetu ambao mko pamoja nasi kule magerezani. Tumepata habari ya kwamba mnashiriki pamoja nasi vipindi hivi vya Safari Afrika, na ninaomba hapo mlipo viwapatie tumaini kubwa. Tuko pamoja nanyi na mfahamu ya kwamba hata ninyi hili tukio tunalolizungumzia leo linawahusu ninyi na sisi hatuna tofauti. Yesu Kristo ametuweka huru. Ninawakaribisha sana kote ulimwenguni na hapa kwenye kituo chetu, ya kwamba Bwana awe pamoja nasi hata leo tunapoliangalia hili tukio la ajabu ambalo linakuja mbele yetu na litatokea. Ilikuwa ni katika mwaka wa 2000 ambapo nadhani moja ya tukio la pekee na maarufu hapa Afrika lilitokea, kwa sababu pepo kali zilizovuma katika bahari ya Hindi zilisababisha ya kwamba iwepo dhoruba iliyoingia katika hasa nchi ya Msumbiji na kusababisha mvua nyingi zikanyesha, kubwa zikanyesha, mpaka huu mto ambao una urefu wa kilomita 1770, mto Limpopo unaopitia na kukatisha katika nchi hii ya Msumbiji na kuingiza maji yake katika bahari ya Hindi, ulipofurika, kingo zake zikapasuka na maji yakamwagika katika bonde lililokuwa ni chanzo cha uhai wa maelfu ya watu. Mafuriko haya yalifunika nyumba, yalibeba wanyama, wanadamu wengi walipoteza maisha yao. Wengine kwa kujiokoa ilibidi wapande juu ya mapaa ya nyumba, wengine wakapanda hata juu ya miti kwa siku 10 wakingoja mmoja aje ajitokeze kuwaokoa. Siku 10, fikiria, juu ya paa hakuna chakula. Siku 10 juu ya mti hakuna chakula, wakingojea mmoja aje angalau ili apate kuwaokoa. Muda wote wa kungoja, maji ni kama yalikuwa hayapungui. Inawezekana kukosa tumaini wakati kama huo. Baba mmoja na mke wake na mama mkwe walipanda juu ya mti wakati huo, na pale juu ya mti wakaweka tu kakinga kidogo kakikibanda kuzuia zuia mvua, wakingoja pale ya kwamba huenda siku moja katika hali hii ya shida wataweza kupata kuokolewa. Jambo moja ambalo lilikuwa ni la pekee ni kwamba mama huyu aliyeitwa Sofia alikuwa mjamzito, tena karibu kabisa kuzaa, na sasa yuko juu ya mti. Mvua inanyesha usiku na mchana, hakuna mahali pa kulala. Unaweza tu kuelewa ya kwamba hii ilikuwa ni dhiki kali, tena dhiki mbaya. Huyu mama alinukuliwa na CNN akieleza kisa chake, na mimi nimekichukua katika CNN, lakini wengi wenu mliona katika luninga television kisa hiki kwa sababu kilikuwa kimetangazwa ulimwengu mzima. Mama huyu anasema, nilipata maumivu makali kwa sababu zilipita siku 3 bila kula kitu chochote. Siku 3 kwa mama mjamzito. Lakini tena lililotokea ambalo ni la kusikitisha ndio, lakini napenda niwaambie ya kwamba lilikuwa ni tukio la kishujaa. Kishujaa. Huyu mama alijifungua juu ya mti, akazaa mtoto juu ya mti. Anasema mama mkwe ndiye alinisaidia. Katika safari ya tumaini tumesema hili, tubebeane mizigo, na hivyo kuitimiza sheria ya nani? Sheria ya Kristo. Usimwache mwenzako akahangaika peke yake, una sehemu ya kumsaidia ili safari iwe ya tumaini. Huyu mama Sofia anasema, yeye alikuwa na umri tu wa miaka 13, anasema mama mkwe alinisaidia. Ni baada tu ya hizo siku 10, helikopta kutoka South Africa, Afrika ya Kusini, zilikuja na kuanza kuokoa watu. Bwana ashukuriwe ya kwamba waliookolewa ni mama Sofia na mtoto ambaye aliitwa Rosita. Walichukuliwa na wakapelekwa sehemu ya usalama. Wakati helikopta hizi zinachukua watu na kupeleka, nafahamu ya kwamba wengine walikuwa wanabaki bado kwenye mapaa na kwenye miti kwa tumaini ya kwamba huenda haiendi moja kwa moja, bado itarudi kutuokoa. Kuna kipindi cha kungoja tukio kuu, na huenda wewe uko katika kipindi hicho cha kungojea tukio kuu. Mtoto huyu Rosita alikuwa mtoto wa tumaini, kwa sababu kisa chake kilitangazwa ulimwengu mzima. Mama huyu habari zake zikafahamika kiasi kwamba watu fulani wakajipanga kule Marekani ya Kaskazini, wakatuma ticket, wakamchukua huyu mama pamoja na mtoto, akazunguka kule Marekani ya Kaskazini akikusanya misaada mingi ya kwenda kusaidia watu zaidi ya milioni 2 waliokumbwa na mafuriko haya na kuathirika. Watu 700 walipoteza maisha yao. Na hivyo huyu mtoto akawa mtoto wa tumaini. Amezaliwa juu ya mti ndio, lakini mtoto wa tumaini. Ujio wake umekuwa wokovu kati ya wale milioni 2 ambao huenda wengine wao wangepoteza maisha yao. Miaka mingi na karne nyingi zilizopita alikuja mtoto. Na huyu mtoto yeye hakuzaliwa juu ya mti, yeye alizaliwa katika hori la ng'ombe. Mtoto huyu alikuja ili awe tumaini kwako na awe tumaini kwangu, kwa sababu alinikuta juu ya mti wa taabu na shida. Wengi wetu tumesimama juu ya mapaa na tunangoja kwa hamu ya kwamba helikopta itakuja lini. Huyu Yesu aliyezaliwa, akakua, akaishi katikati ya wanadamu, akafanya mambo mengi pamoja na kuwafundisha hii kweli, ndiye Yesu ambaye hapa katika mikutano yetu ya safari ya tumaini amekuwa akitukumbusha tena ya kwamba mtaifahamu kweli, nayo kweli itawafanya kuwa huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Ndiye mtoto huyo aliyekuja. Yeye ni mwokozi wako. Aliishi, akafundisha, akafa badala yako na badala yangu, na akafufuka. Wapendwa, alipofufuka walimuona, walitembea pamoja naye, aliwaaga, Aliwaaga kwa sababu baada ya kutimiza tendo hili la kufa kwake pale msalabani badala yako na badala yangu, alikuwa amekamilisha kazi yake iliyomleta. Na hivyo akawaaga wanafunzi wake siku moja katika Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Yesu alizungumza maneno mengi na wanafunzi wake, mengi sana. Lakini akawaambia wakati fulani ya kwamba enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi, ninaondoka, ninarudi kwa Baba. Katika Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 28 anasema hivi: mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Fungu la 29 anasema, na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini ya kwamba ninakwenda, lakini akisema pia ya kwamba nitarudi. Wanafunzi wa Yesu ambao Yesu alikuwa ni jibu la matatizo yao kila wakati, waliposikia ya kwamba Yesu anaondoka, walifedheheka, walisikitika. Sababu ya kusikitika ni hii: Yesu alikuwa jibu kwa matatizo yao yote. Hata katika maisha yako nikuhakikishie, Yesu ni jibu katika maisha yako. Usimruhusu akaondoka katika maisha yako. Akikuacha peke yako, dhoruba za maisha ni kali mno, hutaweza kusimama. Lakini yeye alisema, nitakuwa pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Na hivyo hata sasa Yesu yuko pamoja nawe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Usimruhusu akaondoka katika maisha yako. Yeye akiwepo ni tumaini, tena ni faraja kubwa. Lakini wakati huo akawaambia wanafunzi wake, inabidi niondoke, nirudi kwa nani? Nirudi kwa Baba. Wanafunzi waliona utusitusi na kama giza kwamba maisha yao yatakuwaje bila Yesu Kristo, na hivyo Yesu akaona hilo katika nyuso zao ya kwamba sasa wameingiwa na woga na wasiwasi, wana mashaka tele. Yesu akasema maneno haya ya pekee katika Yohana sura ya 14 na mstari wa kwanza, msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna nini? Mna makao. Kama sivyo ningali waambia, maana nakwenda, lakini nitarudi tena. Na sababu ya kurudi ni moja tu, ili nikuchukue. Yesu anasema ili mahali nilipo na wewe uwepo vile vile. Mungu wako anataka kufanya maskani nawe milele na milele. Dhambi imemfarakanisha nawe, anakukosa. Hatuna neno la Kiswahili zuri, la Kiingereza inasema he's missing you. Anakukosa, anatamani kufanya maskani nawe ya kudumu, tena ya uso kwa uso. Na hivyo anasema ninakwenda, lakini ninarudi tena ili nikuchukue kwangu, nilipo na wewe uwepo. Kwa sababu nilipo ni kwako pia, ukichagua. Nilipo ni mahali pako, kwa sababu wewe ni mwanangu, mimi ni rafiki yako, mimi ni baba yako. Ukinikubalia nakuja kukuchukua. Na hivyo alipomaliza kuyasema maneno hayo kwa wanafunzi wake, siku zilifika. Na katika Matendo sura ya kwanza, siku zilipofika hizo, hili tukio likatokea. Naomba ulione katika Matendo sura ile ya kwanza, katika mstari wa 9. Matendo sura ya kwanza mstari wa 9. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, alichukuliwa mbinguni, wingu likamficha wasimwone tena. Walipokuwa wakitazama mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja kwa njia hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake wapi?
Akienda mbinguni. Walikuwepo wanafunzi wa Yesu hawa aliowaaga siku kadhaa chache zilizopita, akawaambia sasa twendeni. Na walipofika mahali hapa wakamwona Yesu akinyanyuliwa, na mbele ya macho yao wakimwona akipaa kuelekea juu mbinguni. Huyu Yesu anakwenda, lakini wanabaki na tumaini, nitarudi tena, na nikirudi ninakuja kukuchukua ili uwe nami milele na milele. Wanafunzi wakiwa wameshangaa bado, japokuwa wamepewa maneno ya tumaini, wana mashaka, hivi kweli huyu atarudi? Wakatuma malaika wawili kutoka juu mbinguni, wakaja wakawathibitishia ya kwamba mnavyomuona akienda kama alivyowaambia, ni hakika kabisa ya kwamba atarudi tena. Sasa nataka nisogee karibu nanyi kidogo, kwa sababu mnakumbuka ya kwamba tuliona ile ndoto ya Nebukadneza juma hili lililopita katika mafundisho yetu. Na katika ile ndoto Nebukadneza aliona kichwa kilikuwa cha nini? Cha dhahabu, kifua na mikono kilikuwa cha fedha, halafu tumbo na kiuno kilikuwa ni shaba, na miguu ilikuwa ya nini? Sawa sawa kabisa ya chuma, kisha nyayo zilikuwa za chuma na udongo uliochanganyika. Kisha Nebukadneza akaona jiwe kubwa likishuka kutoka juu, likaja likaponda kwenye miguu, ile sanamu ikavunjika vipande vipande, na kisha ukaja upepo mkali ukapeperusha vile vipande, lile jiwe likakua, likakua, likawa kubwa na kubwa na kubwa mpaka likaijaza dunia yote. Tulipopitia tuliona ya kwamba historia ilithibitisha vizuri tu ya kwamba kile ambacho Mungu alimwambia Nebukadneza kilikuwa ni kweli, kwa sababu ufalme wa Babeli ulipita, ilikuwa ni kichwa. Ufalme wa Medi na Waajemi nao ukapita, mikono na kifua. Halafu ukaja ufalme wa tumbo pamoja na kiuno wa Wayunani nao ukapita, ukaja ufalme wa miguu ya chuma wa Kirumi nao ukapita vile vile. Na sisi leo tunaishi katika kipindi cha nyayo. Na ngoja uone, mnaoishi katika kipindi cha nyayo ndio wakati tukio hili litakuja, kwa sababu jiwe litashuka. Jiwe litashuka na litaiponda ile sanamu kwenye nyayo. Likiiponda kwenye nyayo, jiwe litakuwa kubwa na kuwa kubwa. Nisikilize, ikiwa Babeli ilipita kama Mungu alivyotabiri, halafu Wamedi na Wajemi nayo ikapita, Uyunani ikapita, halafu Urumi ikapita, na sasa tuko kwenye nyayo, una sababu gani ya kutokuamini Mungu ya kwamba anarudi Yesu? Kama historia ilivyo hakika, wapendwa, ni hakika huyu Yesu atarudi tena kama alivyoahidi. Yeye si mwanadamu awe muongo, yeye ni Mungu. Yeye atakuja tena kukuchukua. Na kwa sababu anajiandaa kuja kukuchukua, ninajua kwamba moyo wake hata yeye huko ndio anatamani hiyo siku ifike ili aje achukue kipenzi chake. Haleluya! Anasema aje achukue bibi harusi wake. Hapa katika ramani Mungu anasema wewe ni bibi harusi wake. Mabibi harusi wanapendeza. Haleluya! Ndio wanapendeza. Na mimi nakumbuka nilipomwendea bibi harusi wangu, moyo ulikuwa unadunda. Nikingoja ya kwamba mchungaji atuunganishe katika ndoa takatifu, moyo ulikuwa unadunda. Na niliposema I do, I do, ilikuwa ni kwa furaha kubwa sana, kwa sababu mwali amekuja. Kwa hivyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake kitu kingine tena katika Yohana sura ile ya 14. Akamwambia, kwa sababu aliposema maneno haya ya kwamba ninakwenda, wanafunzi wake walipokuwa wameingia mashaka, Yesu yeye alikuja kuambia ya kwamba ninapokwenda mnaijua njia. Mahali ninapokwenda mnaijua njia. Kwa hivyo msifadhaike mioyoni mwenu. Tomaso ndiye anayeuliza sasa ya kwamba mbona unasema tunaijua njia? Ukweli ni kwamba hatujui njia, hatuijui hiyo njia unayoisema. Ninapenda tuende katika Yohana sura ya 14 mstari ule wa 4 na wa 6. Mstari wa 4 na wa 6 anasema hivi: nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Ndipo Yesu alipoinua mdomo wake akasema ukweli mwingine mkubwa. Akasema hivi, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Haleluya! Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Tomaso, utasemaje ya kwamba huijui njia na mimi nimekaa nawe miaka 3.5 sasa? Hujanifahamu? Ikiwa umenifahamu, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na ukipitia njia hii utafika kileleni. Ukitumia njia hii utafika, na hili tukio linalokuja utashiriki kwalo. Hili tukio la kurudi kwa Yesu Kristo, waandishi wa Biblia walilipatia jina katika Tito sura ya pili. Tito sura ya pili na mstari wa 13 anasema hivi. Tito sura ya pili na mstari ule wa 13. Paulo akiandikia Tito anasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka. Napenda sana hiyo. Tukilitazamia tumaini lenye nini? Lenye baraka. Katika safari Afrika tunatembea kwa tumaini. Haleluya. Tunatembea kwa tumaini tukilitazamia, haleluya, tumaini lenye baraka. Si tumaini tu la kawaida, si tumaini tu kama matumaini mengine tunayokuwa nayo. Hili ni tumaini lililojaa baraka la kurudi kwa Kristo kwa mara ya pili kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Sasa hebu tuangalie huyu Yesu atakujaje? Atakujaje? Kwanza anasema kila jicho litamwona. Katika Ufunuo sura ya kwanza na mstari ule wa 7 anasema tu vizuri, tazama yuaja na mawingu, na kila mtu atafanya nini? Atamwona. Hiyo ni Kiswahili cha kisasa. Kiswahili chetu tulichozoea mwanzoni inasema kila jicho litafanya nini? Litamwona, na hata wale waliomchoma, waliomtoboa, waliomuua sasa watamuona Bwana wao yule waliyemuua, wakidhani ya kwamba wanashughulikia mwanadamu wa kawaida, watamuona akija kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ikiwa utakuwa hai na wewe utamuona akija. Kuja kwake ni kwa wazi. Kuja kwake si kwa siri, kwa sababu kuja kwake ni ujio wa kutangaza ushindi. Ushindi unatangazwa chini ya meza? Hata kidogo. Ushindi unatangazwa juu ya mapaa. Yeye anakuja sasa kama mfalme wa wafalme, na anakuja kuokoa, anakuja kukutoa katika makao ya milele, mahali ambapo ndipo anasema ni nyumbani kwako. Kwa hivyo kila jicho litamwona atakapokuja. Hebu katika Matendo kama tulivyosoma, Matendo sura ya kwanza na mstari ule wa 11, malaika wale walisema ukweli ambao ndio pia unaonyesha ya kwamba hii kila mtu atamuona, kwa sababu anasema kwa wale wanafunzi, kama mlivyomuona akienda ndivyo mtakavyomuona akifanya nini? Macho yenu yatamuona. Haji kwa siri, kwa sababu anakuja kwa ajili yako. Haji kuiba, lakini anakuja kukutwaa katika makao yale ya milele. Yeye Yesu anakuja kwa ajili yako kukutwaa kwa wazi wazi, na kila mmoja atasikia. Wathesalonike wa kwanza, katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na sauti ya malaika, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye mwenyewe atashuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Tarumbeta ikipigwa, una haja ya kuambiwa imepigwa? Tarumbeta za malaika zitapigwa, na tarumbeta hizo zitakuwa zikitangaza ya kwamba yeye ambaye ni wakuja sasa anafanya nini? Anakuja. Yeye anakuja. Kwa hivyo litakuwa ni tendo la wazi. Ninajua ya kwamba fungu kama hili limetatanisha wengi katika Petro wa pili sura ya 3. Petro wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 10, kwa sababu anasema hivi: lakini siku ya Bwana itakuja kama nini? Mwizi. Siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo cha namna gani? Kikuu zitatoweka, vitu vyake vyote vya asili vitateketezwa kwa moto, nayo dunia itatoweka pamoja na kila kitu kilichomo ndani yake. Angalia hili fungu linatatanisha wengi, na wanadhani ya kwamba Yesu atakuja siri siri na kuchukua watu na kuwapeleka kisiri siri. Lakini hili fungu lenyewe tu linatosha kukueleza ya kwamba sivyo Bwana atakavyofanya. Kwa Kwa sababu kuja kama mwizi ni kweli atakuja kama mwizi, kwa sababu watu watakuwa hawajajiandaa. Na ninataka kuamini ya kwamba si wewe Yesu atakaye kukuta hujajiandaa. Lakini wapo ambao watakutwa hawajajiandaa, na wao Yesu kuja kwake kutakuwa ni kwa ghafla. Watakuwa wanasema wow, ameshatokea, natamani angalingoja kidogo, kwa sababu sijamaliza biashara zangu na share zangu nilizoziweka bado hazijazaa, shamba nililolima bado sijavuna. Lakini hayo kwake si kitu. Kwake kukuvuna wewe ndio mavuno yaliyo makubwa kuliko mavuno yote. Kuwa tayari kwako ndiko kumachua kwa shares zake kuliko shares ulizoziweka mahali popote. Kwa hivyo kuja kwake kwa wale ambao bado wamekuwa na miungu mingine wakitegemea vitu vingine, huyo Yesu atakuwa amekuja kama mwizi. Lakini kuja kwake ni kwa wazi, anasema atakapokuja itakuwa ni kishindo kikuu, kishindo kikuu, si siri. Si siri hata kidogo. Kishindo kikipiga, bomu likilipuka, bunduki tu, risasi ikipiga tayari tunatoka ndani ya nyumba. Kishindo kikuu. Kwa hivyo kuja kwake si kwa siri. Atakuja na kila jicho litamuona, atakuja, atasikia, utasikia ya kwamba amekuja, lakini pia atakuja na utukufu mwingi. Atakuja na utukufu mwingi. Katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 30 ndilo analosema hivyo. 24:30 anasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, na hapo makabila yote duniani yatalalamika, yatamuona mwana wa mtu akija juu ya mawingu ya anga, mwenye nguvu na nini? Na utukufu mwingi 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 mwingi. Siku moja Yesu alipofufuka kutoka katika kaburi, alitoka na sehemu ya utukufu huo. Na alipotoka, maaskari wa Kirumi waliokuwa wameshika mamikuki yao wakililinda lile gereza hawakuweza kustahimili. Utukufu uliwaangusha chini. Atakuja na utukufu mwingi. Nataka nikuonyeshe huu utukufu ulivyo na nguvu. Huu utukufu kwa sababu ni mkali, atakapokuja wale ambao hawajajiandaa kumpokea Yesu Kristo watakapoona huu utukufu watakimbia. Maandiko yanasema watakimbia wakisema, tufiche na uso wake. Siku moja ndipo nilipogundua ya kwamba mlevi hapendi nuru. Siku moja usiku ninatembea mahali fulani, nikakosea, nikapiga tochi yangu mbele, ikaanguka kwenye macho ya mlevi. Akanambia, unaumiza macho, zima tochi lako, zima tochi lako. Lakini wapendwa, Yesu atakuja na utukufu mwingi. Wale ambao hawajajiandaa na kujiweka tayari, huu utukufu utawafanya wakimbie. Unajua, ninapenda kukimbia, lakini ninafikiria ya kwamba ikiwa Yesu angekuja sasa, halafu mimi ndiye nianze kukimbia, nimeacha gari kwa sababu huenda gari halitakimbia ya kutosha, halitaweza kunipeleka kwenye maficho ninayotaka kujificha, kwa sababu huu utukufu unakula. Huu utukufu ukuu wake ni namna hii. Huu utukufu hata unaua. Hivyo kila jicho litamwona, ni wazi kabisa, si tukio la siri. Usije ukatangaza ya kwamba Yesu anakuja kwa siri. La, anakuja kwenye ufalme wake huu. Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Uliona wapi mfalme wa wafalme anakuja kwa siri? Anakuja na utukufu wote. Tunawaona marais wetu wakizunguka, ya kwamba utaona haya mapikipiki 10 yakitangulia. Kwanza hata si mapikipiki, kuna gari za polisi zinatangulia, sivyo? Zinatangulia zile, ving'ora vinalia, mapikipiki anakuja na utukufu wake, halafu na rais wetu mpendwa naye anaingia kwenye gari ambayo si ya kawaida. Ni mfalme wa nchi, ni mtawala. Sasa anakuja mfalme wa wafalme, haji kwa siri, atakuja kwa wazi, na wote tutafanya nini? Na wote tutamwona. Litakuwa ni tukio la wazi. Wapendwa, unapofahamu ya kwamba kuna tukio la ajabu la namna hii, bila shaka unauliza, hivi sasa hili litakuwa lini? Siwezi kungoja, ninatamani ya kwamba lije. Nimekaa juu ya mti kwa muda mrefu, nimekuwa juu ya paa kwa muda mrefu, ninataka aje. Itakuwa lini?
Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25 na mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika na wa malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha nini? Cha utukufu wake. Hapo nilikuwa na hili ya kwamba Yesu atakuja na utukufu mwingi, utukufu mwingi. Na ndio maana hata ametuonya katika Mathayo 24 na mstari wa 23. Hapa ni mahali ambapo ndipo panaeleza mengi kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo, na anasema hivi: wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa nini? Wa uongo na manabii wa nini? Manabii wa uongo. Kuja kwake si kwa siri, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyo kuwepo kuja kwa mwana wa nini? Mwana wa Adam. Kutakuwa ni kwa wazi na wazi kabisa. Sasa kuhusu hiyo siku, sikiliza hili katika Mathayo 24 na mstari wa 36, anasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae ya kwamba itakuja lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana, Baba peke yake ndiye afanyaye nini? Yeye ndiye ajuae. Imewekwa kuwa siri. Mungu ametufunulia mengi mengine kama tulivyosema kwenye ramani hii, lakini hii ni siri ya Mungu, ya kwamba itakuwa siku gani, itakuwa saa ngapi, hili limebakia kwake na imekuwa ni siri. Hata malaika walio nao kila siku hawajui. Yesu aliyekuwa hapa nasi kama mwanadamu hakujua ya kwamba ni lini, lakini siku ipo na inakuja. Sasa kuna kitu kimoja ambacho Yesu alitupatia, na kitu hicho ni cha kuangalia katika Mathayo 24 na mstari wa 32. Turudi tena hapo. Anasema, basi katika mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno umefanya nini? Umekaribia. Nanyi kadhalika, myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa wakati ukaribu, tena ni nini? Ni mlangoni. Sitaweza kukupitisha katika Biblia yote, lakini Mathayo sura ya 24 endelea kujifunza kwa karibu sana, kwa sababu pale badala ya kutupa tarehe, Mungu ametupatia dalili zitakazoonyesha ya kwamba siku zimefanya nini? Zimekaribia. Kwa hivyo unapoishi, unapolima mashamba yako, unapofanya biashara zako, unapoongoza kama afisa katika ofisi yako, weka macho yako wazi, usome dalili ambazo Mungu amezitoa, zina makusudi ya kukuongoza ili utambue ya kwamba hivi bado tuko mbali au tumekaribia. Kwa hivyo Mungu hakutuacha gizani kabisa. Japokuwa sana tarehe hakuitangaza, lakini ametupatia dalili zitakazoonyesha iwapo tumekaribia kidogo au la. Dalili hizo ziko katika namna mbalimbali mbali. Katika asilia alisema, katika mahusiano ya watu alisema, lakini juu ya siku hakuna anayefahamu. Mmoja alilosema ni kwamba jua na mwezi vitatiwa giza. Jua na mwezi vitatiwa giza. Nitakuomba usome historia. Tukio hili lilitukia moja kubwa katika saa ya kati ya saa 4 na saa 5 kule Marekani ya kaskazini, waliona giza si huku kupatwa kwa jua tunako kuzoea na kupatwa kwa mwezi, la. Hili lilikuwa tukio tu tofauti kabisa, hakuna anayelieleza. Lakini jua lilipata giza, halafu na mwezi nao ukawa mwekundu, haukutoa nuru yake ya kawaida. Muda hauniruhusu kuwapitia nanyi katika tarehe zote zilizofanya hili tukio likatokea, lakini anaeleza pia vita na tetesi za vita. Na wewe leo ni shahidi ya kwamba hivi kuna vita kiasi gani leo. Kila mahali ukigeuka ni vita, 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 hofu, hofu za vita. Kitu kidogo tu kinazua sokomoko kali, na watu na mataifa yanataka kupigana, na kweli yanapigana. Mbio za kutengeneza silaha ni kila mahali. Fedha nyingi zinatumika kutengeneza silaha, wakisema ya kwamba wanaleta amani, lakini kumbe ni kwa ajili ya vita. Yesu anasema pia mataifa mengi yatatokea na kuongoza kuwa mengi, maafa mengi yatatokea. Si mataifa, maafa mengi yatatokea na yataleta madhara makubwa hayo maafa. Unajua, niliingia kwenye tovuti internet Kujaribu kuangalia hili swala la maafa, ya kwamba maafa yanatokea kwa kasi ya kiasi gani. Nilichokuta kilinishangaza. ABC News online ilitoa taarifa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2005 ikieleza kuwa kundi maarufu fulani la wanasayansi lilisema kuwa ulimwengu utashuhudia madhara mabaya yatokanayo na maafa ulimwenguni unavyozidi kuongezeka joto. Hili joto la ulimwengu linavyozidi kuongezeka, wekeni macho yenu wazi, wanasayansi hao wanasema maafa yatazidi kuongezeka. Halafu pia ongezeko la watu duniani nalo pia litaongeza uwezekano wa kuwepo kwa maafa mengi duniani. Na nukuu kutoka tamko walilolitoa hawa wanasayansi, wanasema hivi: madhara ya tetemeko la Kobe Japan mwaka 1995, tsunami katika bahari ya Hindi Desemba 2004 na tufani ya Katrina Agosti 2005 ni kumbusho dhahiri kuwa maafa asilia ni tatizo la ulimwengu mzima. Japokuwa matukio makubwa kwa bahati nzuri si mengi, wingi wa maafa ya asilia umekuwa ukiongezeka kwa haraka. Kwa hivyo maafa yanaongezeka kwa haraka. Tunaona mapema kuwa makali ya matukio mabaya utaongezeka kwa kulingana na ongezeko la joto ulimwenguni. Katika kikao chao hawa hawa wanasayansi kilichokaa kule Uchina, sehemu inayoitwa Suzhou, ikiwa nimeitamka sawa, kundi hilo lilisema kuwa hivi sasa kuna maafa kwa wastani, maafa ya asilia kama 2800 kila miaka 10. Kila miaka 10 kwa wastani maafa 2800. Niliingia kwenye tovuti nyingine inayohusu matetemeko ili niangalie, kwa sababu hata nasi hapa Afrika ya Mashariki hivi karibuni tumekuwa na mlolongo wa matetemeko ukitokea katika mlima huu wa Mungu kama wanavyoita Wamasai. Na nilichokiona kilinishangaza. Anasema niliangalia na nikaona ya kwamba kati ya Julai, siku 7 tu, kati ya Julai 28 na Agosti 4 mwaka huu yalikuwepo matokeo 146 ulimwenguni. Na haya ni yale yaliyokuwa na uzito wa 2.5 katika kipimo kinachoitwa Richter scale cha kupima uzito wa matetemeko hayo. 68 kati ya hayo matetemeko, 69 kati ya hayo matetemeko yalikuwa na uzito wa 4.0 katika Richter, kipimo cha Richter. Gharama ambayo ulimwengu imebidi ilipe kwa sababu ya maafa yaliyotokana na hayo matetemeko 146 tu imekuwa ni dola za Kimarekani dola bilioni 140. Sasa kilichonifurahisha ni kuona ya kwamba mmoja ambaye anaitwa Deborah katika tovuti yake ambayo anaita Earth Changes, mabadiliko ya ulimwengu, anaripoti kuwa katika kipindi cha miaka 99 tangu mwaka 1900 mpaka 1999 kulikuwa na maafa asilia 11,858. Kati ya hayo 11,858, 4,557 yalitokea katika kipindi cha miaka 83, kati ya hiyo miaka 99. Kwa hivyo yale 7,281 yaliyobaki yalitokea, lakini kwa kipindi cha miaka 16 peke yake, ikiwa na maana ya kwamba yanaongezeka kasi siku, yanaongezeka kwa idadi jinsi siku zinavyofanya nini, zinavyoongezeka. Nitaruka mengine, lakini hebu nikusomee hii ambayo linatoka katika UNEP Grid Arento, Umoja wa Mataifa. Nilikuta hili ikitangaza sehemu kubwa ya ongezeko la idadi za maafa yaliyoripotiwa huenda ni kwa sababu ya maendeleo makubwa katika kukusanya habari na kuongezeka kwa idadi ya watu, lakini idadi ya mafuriko na tufani yanayoripotiwa bado inazidi kupanda ikilinganishwa na matetemeko. Kwa hivyo unaweza kutoa sababu zingine za kuongezeka huko, kwa sababu maendeleo nayo yameleta mambo ya namna hiyo, lakini ukweli ni kwamba kuna dhahiri dalili, mambo yanayoonyesha ya kwamba maafa yanazidi kuongezeka, na haya Mungu aliyatabiri akiyaonyesha wazi. Dalili nyingine ambayo Mungu ameonyesha ya kwamba itakuwa ni dalili ya kurudi kwake kwa mara ya pili, anasema ya kwamba Mahusiano kati ya watu na watu yatakuwa mabaya. Mahusiano kati ya watu na Mungu wao yatazidi kuharibika. Watu watapenda anasa, watu watapenda uovu, watu hata wataabudu uovu. Kile ambacho kilionekana ni dhambi jana, leo kitahalilishwa ya kwamba ni sawa kabisa. Na hayo tunayaona yakitokea mbele za macho yetu. Wapendwa, Mungu kama alivyomtabiria Nebukadneza ikatokea, Mungu ametabiri juu ya siku hizi za mwisho, nayo yanatokea sisi tukiona. Huyu Yesu anaposema mimi ni kweli, tena ni njia, wapendwa, amini tu ya kwamba yeye kweli ni kweli. Na tena yeye anaifahamu njia, na anapoieleza hiyo njia, ni vyema kwako wewe na kwangu mimi kuifuata hiyo njia. Dalili moja kubwa na kati ya dalili ambazo Yesu alizisema na napenda kuitaja pia ni wakati aliposema Injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Leo tovuti inamhubiri Yesu Kristo. Leo luninga inamhubiri Yesu Kristo. Leo satellite inamhubiri Yesu Kristo. Si magazeti tu, si watu, si wahubiri tu, wachungaji, hata watoto wadogo. Nyimbo kila mahali zimejaa za hewa zikihubiri habari njema ya wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo nayo ni dalili ya kwamba mwisho umekaribia. Utazame mtini, Yesu anasema ni mti, majani yake yakichipuka, hizi ni dalili ya kwamba wakati umefanya nini? Umekaribia. Hizi dalili mzionapo, changamkeni, wokovu wenu umekaribia. Bwana wako amekaribia kuja. Na swali ninalokuuliza, umejiandaa namna gani? Wapendwa waimbaji wanapokuja hapa, napenda usikie hili. Harry Truman alikuwa ni mzee ambaye alikuwa amekaa chini ya mlima unaoitwa St. Helena, na chini ya ule mti mahali alipokuwa amekaa, ikaonyeshwa wazi ya kwamba kwenye ule mlima utalipuka kwa volcano na maisha yao yatakuwa na matatizo. Na hivyo akasema hivi, wakaambiwa, wakatangaziwa watu ya kwamba tuwaondoe mahali hapa kwa sababu kuna hatari inakuja, kuna hatari inakuja. Lakini wakajikuta ya kwamba huyu mzee akasema, mimi ninazungumza na huu mlima, ninyi mnasema utalipuka, mimi ninazungumza nao, achaneni na hawa wanaotangaza wanasayansi, mimi sitoki hapa, ninabaki. Watu 2000 wakaondolewa, huyu Harry Truman akabaki pale pale. Siku ilifika saa 2:35 asubuhi, mlima ukapasuka, ukarusha wingu kubwa kilomita 24 kwenda juu. Majivu yake na matope yake yakafunika eneo kubwa mno. Truman hakuonekana tena. Alizikwa na paka wake 18 na chupa za pombe ya mahindi 38. Ni nini kinachokushikilia kikuzuie wakati Yesu anapokuja? Je, uko tayari kumpokea? Je, umejiandaa inavyostahili? Wapendwa, ninaomba utafakari hili. Yesu anakuja kwa ajili yako, na kwa sababu ni kwa ajili yako, jiandae sasa, kwa sababu saa ya wokovu ni sasa.